We, nitakutia gumi moja tu.
Kwani mambo haya nini hayaambiliki jamani? Sishakwambia.
Kushanambia vipi? Mimi nakwambia vipi? He, kama kushatia kijiti, siwezi nikachukua jiti langu na mimi nikalitia. Tokea lini kijiti na kijiti kikaingiliana?
Pia tumeshauri hospitali babu weye.
Sasa kama uko hospitali mshauriwa na mimi nishajishauri.
Kwani nani alikuwa hataki watoto? Nani alikuwa hataki watoto?
Mweye, haiwezekani kwamba kijitoto kimoja ukanitilie kijiti, halafu na mimi nichukue jiti langu nilitie kwenye kijiti.
Ah.
Kijiti na kijiti vikigongana ni hasara ndani. Ah, sikubali. Mie kwa hilo hasa sikubaliani na wewe.
Sasa huu ndio ushauri wa daktari, sio mimi.
Nami nina ushauri wa akili yangu.
Kwa shida yako meze kama kuku ah?
Sikiliza, kitoto kimoja bado hujazaa, watakazaa.
Ah.
Tunavyojijua sie Wapemba kushanifahamu eh? Ukiwa na watoto saba watu hakuna uzazi vizuri. Ili uwe na uzazi watoto 12.
Ah, ah.
Ehe.
Ah, unaweka wapi?
Nini?
Unaweka wapi kijumba hichi watoto unaweka wapi wewe?
Ah, kule Pemba tuna vijumba vya makuti tutazaliana kama kunguni waliokosa radhi.
Ah, ah.
Halafu leo eti tuna jumba la hoteli linaanza hapa mpaka kule eh? Ati leo hii unizalia kijitoto kimoja, na wakati nyumbani ili uzae hasa uwe na timu ya mpira na refawe.
Ah, ah, mie si.
Ah, kama wewe sie basi sikiliza, cha kufanya ni hichi kitu kimoja tu. Kaa na hilo jitilo na mimi silitii jiti langu kila mwenye kila mwenye we kila mwenye na jiti ile mtu ana mmoja we.
Mungu, mbona kuna nini we lakini?
Na jiti.